Naitwa Mhandisi Pasco Fumbuka, ni MENEJA wa DAWASA Chalinze. Tuko kwenye kazi maalum inayoendelea ya kuboresha huduma ya maji kwenye eneo la huduma la Chalinze. Kama unavyofahamu, kuna mradi unaoendelea kwa sasa, mradi wetu wa kutoa maji Mlandizi kuleta Chalinze kupitia booster au mashine za kusukumia maji za Chamakweza na Msoga kama sehemu ya kuboresha huduma ya maji kwenye eneo hili na viunga vya karibu, kwa maana ya maeneo ya Lukenge pembezoni, maeneo ya kwenda Kelengele, lakini pia maeneo yote yanayohusiana na upande wa corridor ya njia ya Bagamoyo Road kwa maana ya Msata kwenda mpaka eneo la Makurunge. Kazi inayofanyika sasa ni ya kulaza mabomba kama inavyoonekana kwenye picha, kazi inaendelea site, lakini pia maeneo yote ambayo yanakwenda kufaidika kwa sasa ni kama vile ambavyo tumeainisha eneo la Tawalanda, maeneo ya kuanzia corridor ya Msata kuja Chalinze mjini, eneo la kuanzia Mikoroshini kwenda mpaka ukanda wa Lukenge, kuanzia maeneo ya Chalinze mjini katikati kwenda mpaka maeneo ya Visakazi. Maeneo yote yatakwenda kufaidika na huduma na vijiji vyote ambavyo viko katikati. Lengo la hii ni kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapata maji au yanapata maji kusuasua, huduma ya maji inaboreka na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Chalinze wanapata maji kwa masaa 24, lakini pia wanapata maji safi na salama, na kuhakikisha kwamba tunahakikisha wananchi wetu wanaendelea kupata maji ambayo yana vigezo, lakini pia hayana vijidudu kama ambavyo kumekuwa na changamoto kubwa za uwepo wa vipindupindu vya mara kwa mara kwenye zahanati yetu ya Chalinze. Jambo ambalo linafanyika kwa sasa ni kupeleka maji na ya mtaa kwa mtaa. Tuna kazi ya kulaza mabomba ya nchi 2 na nchi 3 ya umbali wa kilomita 18 kwenye maeneo tofauti tofauti. Kazi inafanywa kwa uwezo kwa fedha ya ndani, ambapo wananchi wa mitaa tofauti tofauti kwenye kata zote za Chalinze wanafikiwa, kwenye kata zote ambazo zinahudumiwa kuanzia korido ya Bagamoyo hadi ukanda wa Visakazi hadi ukanda wa Lukenge kama nilivyosema, kote tunakwenda kulaza miundombinu ya maji, ambapo mara mradi huu mkubwa utakapokamilika, basi hiyo ni kazi ya kuweza kuwafikia wananchi kupitia mradi wetu wa awamu ya tatu ambao unakwenda kunufaisha wananchi. Lakini zoezi pia hili linakwenda sanjari na ujenzi wa vioski ambavyo vinaendelea kujengwa na mkandarasi wetu ambaye yuko site hadi sasa. Kwa hiyo kipindi hichi niwaombe wananchi, kazi inayofanyika sasa ni kazi ya ni maslahi mapana ya Chalinze kwa maana ya huduma ya maji, lakini sisi kwa maana ya huduma ya maji kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kutumia maji haya sasa katika kupunguza muda wa kwenda maeneo ya mbali kutafuta maji na kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi zinaendelea kama ambavyo maelekezo ya sasa ya serikali yanavyotuongoza kuhakikisha kwamba tunapunguza muda wa mwananchi kupata huduma za kijamii za lazima kwa maana ya huduma ya maji na huduma zinginezo kama afya na kadhalika, na apate muda mwingi wa kuweza kujikita katika shughuli za kujiongezea kipato kwa maana ya kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ni marufuku kwa mwananchi awaye yote au kikundi cha watu kuchangishana fedha kwa ajili ya kujiletea huduma. Kazi hii ni kazi ya serikali, ni kazi inayofanywa na DAWASA kwa maana ya hapa Chalinze, ni kazi ambayo tunaifanya kwa fedha ya ndani, lakini pia tunafanya kupitia utaratibu wetu wa kimiradi. Maeneo yote niliyoyasema, eneo la Tawalanda, maeneo ya Visakazi, maeneo ya Miono, maeneo ya Lukenge na maeneo yote ambayo miradi itapita kwenye haya maeneo, kote utaratibu umewekwa na kulingana na mpango kazi wetu, na kote tutafika. Niwaombe wananchi katika kipindi chote hichi wawe na subira, kwa sababu wamekuwa na ukosefu wa maji kwa miaka mingi toka enzi za uhuru. Kwa kazi ambayo tunafanya sasa inakwenda kutatua mwarobaini wa ukosefu wa maji kwenye maeneo yao na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ya maji kwa mujibu wa taratibu, lakini pia kwa mujibu wa miongozo na taratibu ambazo tumeziweka sisi kama taasisi kwa niaba ya serikali. Na jambo jingine, wale wananchi wote ambao kwa njia moja au nyingine wameanza taratibu za kuchangishana fedha kwa ajili ya kuweka miradi kwenye maeneo yao, naomba sana wafuate taratibu kupitia ofisi ya DAWASA na ya kuomba huduma ya maji kwa maana ya mteja mmoja mmoja, na nitoe tuangalizo kwamba fedha walizochukua kwa wananchi wazirudishe, kwa sababu si utaratibu wa serikali, ni marufuku, kwa sababu serikali imejikita katika kupeleka huduma kwa wananchi wa maeneo haya, na Tawalanda ni sehemu mojawapo ambayo itafaidika na mradi wa maji kwa umbali wa mita 600. Kwa hiyo nirudie tena kutoa onyo kali sana kwa wanaochangisha fedha za huduma ya maji kwa jina la DAWASA au kwa namna nyingine yoyote ile, kwa sababu ni makosa na ni kosa kisheria kuchukua fedha ya mwananchi kwa kutumia jina la taasisi au kutumia yote ambayo tulikuwa kufikia kipindi cha nyuma. Muunganisho wiki hii. Kazi inayofanyika sasa kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri Ni kutoa vipaumbele kwenye taasisi kama shule na zahanati na kwingineko, ili kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma ya maji kwenye maeneo haya ambayo ni nyeti, ambako kuna watu kwa maana mikusanyiko, lakini pia kwa mwananchi mmoja mmoja. Kwa kazi hii tumeianza kuanzia ukanda wa Msata hadi ukanda wa Lugoba na kazi hii inaendelea. Kuna wananchi ambao wameshalipia na kazi ya maunganisho inaendelea. Lakini kwa maana ya Tawalanda, shule ya msingi, matarajio yetu tutakuwa eneo hili kati ya tarehe 10 na tarehe 17 kwa maana ya siku 7 za juma, ili tuweze kuhakikisha tunaunganisha maji kwenye eneo la shule, lakini pia na wakazi wa karibu. Kwa tutaweka kambi shuleni hivyo wananchi wafike maeneo ya shule kuweza kupata usajili, lakini pia kuweza kupata huduma ya maji kwa maana ya utaratibu na invoice waweze kulipia kwa maana ya mchanganuo wa malipo wa gharama za maji.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.